Polo, mzee wa utopolo ndani ya Benjamin Mkapa kwa ajili ya mchezo wa Young Africans. Mambo vipi?
Bwana, kaka mimi niko vizuri, kama mimi niko vizuri bwana. Unajua ligi kuu hii Tanzania bara tangia baada ile ngao. Sasa tu mimi mwenyewe kwanza nilikuwa zangu Iringa kule, nimeshuhudia kikosi cha Yanga kikiwa kule wapi kule Angola kule. Na ile mitoto ya Mudi ikiwa Botswana, mechi nimeangalia nikiwa Iringa kule. Sasa najua ligi kuu kuna wengine wametangulia na baskeli ya miti. Unajua ligi kuu kabla kama ligi imeanza alafu kuna watu naona wanacheza ambao hawajabeba kombe la Golden Level. Alafu bingwa wa nchi hajacheza. Hiyo ligi bado haijaanza kaka, mpaka bingwa wa nchi aanze ndio unasema ligi kuu ndio inakuwa, wanakwambia imefunguliwa pazia. Kwa hiyo leo ndio ligi inaenda kuanza rasmi sasa. Hao wengine hapa baskeli ya miti tu hawa. Na ndio maana ukiangalia pale juu kwenye msimamo wa ligi, naomba wao wanapiga sasa hivi kwa sababu nikiangalia hata msimu uliopita yule nani JKT Tanzania ambako juu kule. Hata msimu uliopita hivyo hivyo alitangulia hivyo hivyo na baskeli ya miti. Tukaambia umekaa kwenye siti ya dereva, ngoja vidume tutakapoanza. Tuko mkupo shambani, ukienda kuangalia msimamo wa ligi 2024 25 yupo mabonde kuinama kule. Kwa hiyo hawa tunaacha kwanza wanesenese kwanza kwenye ile sofa, maana ile sofa na raha yake kaka. Lakini kukaa kwenye sofa bila kuwa na kombe, wewe sasa una uchawa tu. Yaani unakaa kwenye siti bosi hayupo. Akija kana kutoa. Kwa bosi mwenyewe mimi mwenye ligi sasa narudi leo. Leo naanza rasmi dhidi ya Pamba Jiji.
MZEE Utopolo, unaiongelea kiwepesi sana mchezo wa ligi kuu dhidi ya Pamba Jiji. Unaona Pamba Jiji hawatawapa ushindani katika mchezo wa leo?
Kwanza Pamba Jiji mwenyewe kwanza akishuhudia maangamizi na wadondoshea wenzie, yeye mwenyewe kwanza anatetemeka. Yaani sheria ingekuwa inamruhusu leo asingekuja. Leo tarehe ngapi? Leo tarehe 24. Kwa hiyo yule Pamba Jiji kama sheria ingekuwa inaruhusu naweza kukimbia, angekimbia, lakini itambidi tu aje, kwa sababu vipigo anavyopita angalia imemdondoshea mtoto wa mtu moja tu. Tomoto mwana wewe. Ah, wapi kimenasa kaka. Nina protect ke waterproof digi diara kaka.
Utopolo, kile kilichotokea jana kwenye mitandao ya kijamii, wachezaji wa Pamba wakionekana wakifanya mazoezi gizani hapo Benjamin Mkapa. Lakini wizara imeshatolea ufafanuzi kwamba ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea pale Benjamin Mkapa. Ila Pamba na wachambuzi baadhi wanazungumzia kwamba waliopaswa kutoa taarifa ni Young Africans, lakini hamkutoa taarifa. Ni kama mmeshaanza hujuma hivi na Pamba.
Kwanza wewe uwanja Benjamin Mkapa sio wa kwangu. Uwanja Benjamin Mkapa ni wa serikali ambao wanaweza kumtafuta meneja wa uwanja. Mimi sio uwanja wangu kaka. Mimi hapa uwanja nimekodi. Kwa hiyo mimi natoa fedha kulingana na pesa walioniambia kwamba msimu mpaka unakwenda kuisha. Kama unakumbuka tulianzaga Chamazi, tumelipa mihela yote kule. Tukaenda KMC kule, tukalipa mihela yote. Kwa hiyo mambo ya uwanja sasa haituhusu. Si kazi yetu kulipa pesa. Kwa hiyo sasa taa zinavyokatika, mimi sihusiki kaka. Anayehusika meneja wa uwanja, uwanja wa serikali kaka. Mimi sio wa kwangu kaka. Kwa hiyo kuhusu mambo ya uwanja, sijui taa imezima, sijui maji hayatoki, sijui kapita nyoka, hao mimi hanihusu kaka. Mwenye kwenda kulalamikiwa ni meneja wa uwanja. Kwa hiyo hao Pamba Jiji kama wamefanya kwenye kiza, watajua wao, labda waliamua. Unajua sometime unaweza kukuta labda walizimishiwa taki makusudi ili nao wapate pa kuongelea ongelea. Maana sasa hivi sisi Yanga bila kutuongelea, huu sasa na mwembe. Usipoupiga mawe mwembe unataka ukapiga kwenye marobaini kaka. Kwa hiyo ukiona mtu anapiga mawe, huo mwembe wenye matunda. Na ndio maana ukiona sasa hivi ukiona Yanga iongelewi, hebu muangalie huyo mtu vizuri vizuri, ana akili timamu. Huyu ni mtu wenye matunda. Kwa hiyo wale Pamba Jiji, ili naona nataka kuweka historia kwamba mnamo tarehe 23 tunafanya mazoezi tarehe 23 kwamba tulizimiwa taa kuelekea mechi ya tarehe 28 dhidi ya Yanga. Kwa hiyo hata washaweka historia hapo. Sasa kuhusu taa waulize meneja wa uwanja. Mimi kazi yangu kutoa mifedha kaka, unaona? Na ndio maana naambia timu kubwa inabaki kwenye uwanja mkubwa, timu ndogo inabaki kwenye viwanja vidogo vidogo. Si nielewana sasa kama unavyoona wale watoto wa Mudi. Wamepelekwa kule mabonde kuinama kule wapi KMC kule kwenye kiwanja kidogo kidogo.
Ndio wamesharudi hapa.
Wanakuja kufanya nini?
Benjamin na
Wana wao wamerudishwa baada ya kilio kirefu. Kwa hiyo wamenifuata tena kwa sababu mimi kwanza tulikuwa wote Chamazi kule. Mtoto mmoja akakimbizwa kule KMC, nilivyomfuata akasema oh, Yanga anazidi kutufuata tu. Tukaenda kule akasema Yanga akajileta msimu 2024 25 kombe lao. Tukatangaza ubingwa, tuko wote tumecheza kule. Sasa leo hii mimi mtoto wa Mudi tulipoona anapiga piga kelele msimu uliopita, tukaona sasa bora tujitenge. Mimi nirudi Benjamin Mkapa, mtoto wa Mudi abakie kule kule. Mwisho wa siku mtoto wa Mudi alivyoona mimi nimekabidhiwa uwanja mkubwa, akaanza kulalamika malalamiko. Oh, kwa nini mimi nimetengwa kwenye nani? Kwenye kiwanja kidogo, kwa nini Yanga? Kwa kama karudi mimi namwambia wazungu kwamba welcome to the kwenye uwanja wa machinjio, maana mtoto wa Mudi ngao ya jamii 2024 25 alitangaza mikononi mwake. Ligi kuu Tanzania bara ligi ilikuwa imeshaisha, mtoto wa Mudi nimetangaza ubingwa mbele yake hapa mpaka akasusa medali. 2025 26 ngao ya jamii, mimi na mtoto wa Mudi nikamdufua hapo goli moja mtoto wa Mudi kule, nikaondoka na ngao ya jamii. Kwa hiyo namwambia mtoto wa Mudi kama karudi kwenye uwanja machinjio, hii guest yake ni yake yake kurudi.
Amerudi na atarudi na kocha mwingine.
Kwa Kwanza unaposema kocha unaweka kabisa kocha wa aina gani kaka baba kopa, yani ile ni sakosi. Kwanza wachezaji wa mikopo, kocha wa mkopo. Angalia yule nani Morocco. Yaani yule kaenda kutafuta lawama yule. Hivi kocha Morocco unaiacha timu ya taifa, unaenda kwenye timu ya watoto wa Mudi yenye wachezaji wa mikopo. Hivi tunakwenda kutafuta balaa. Sasa mwambie Morocco. Sasa amekabidhiwa juzi, tumeona ameshaanza kufanya mazoezi, mwaziri akakimbia yule. Kala kidude kimoja tu kakimbia. Tena wamekwenda na kocha wao wamerudi wakiwa wamepote wameteremka. Nani wanakwambia watoto yatima ameshuka bila kocha.
Kwamba Fadlu amepata ofa kubwa.
Ofa itoke wapi kaka? Kuchakazwa mara nne si swala la kitoto kaka. Wewe mara nne unabugizwa sasa hivi watoto wa Mudi sasa hivi. Kila unapomgusa na vidonda kila sehemu. Ukimgusa kwenye nyayo vidonda, ukimgusa kwenye magoti vidonda, kwenye mbavu, tumbo, kichwani madonda kila mahali. Kwa hiyo sasa yule Fadlu akaona sio shida. Wameenda wote wamerudi peke yao. Wao ndo kaka kati wanakwenda nilikuwa na Fadlu airport pale. Na nini niliwaambia? Huyu Fadlu mnavyomwona kabeba mabegi yote, huyu arudi na mimi watu kwenye mechi ya tarehe ngapi? Ilikuwa tarehe 16 hapa. Niwaambia huyu Fadlu mwenye mdomo kama chuchumbi. Eh bwana atuli Christmas baba. Goli moja tu. Sasa piga mahesabu. Nimemdufua goli moja amemtimua kocha. Je, ningemdunda tena ingekuwaje? Kwa hiyo tumwambie huyu alokuja nani Morocco nimemwona yupo na Kiwelu, si Kiwelu sijui ndio wako pamoja. Sasa tumwambie hivi, mechi ya kwanza, sio anza mechi ya kwanza dhidi ya nani? Wanacheza na nani kesho wanakuja kuruka ruka.
Wanacheza na Fountain Gate.
Fountain Gate. Fountain Gate aangalie kwenye donda ile la mtoto wa Mudi, enda katoneshe pale pale. Na ukiangalia wakitoka hapo wanakwenda kurudia, wanakuja kurudiana na ile timu waliocheza nao wapi kule Botswana kule.
United.
Ah kaka, kwa pira lile aliliangusha yule nani yule Botswana yule. Kwa pira lile aliliangusha mtoto wa Mudi lile ile papato papato kigoli kimoja, mtoto wa Mudi anakuja kumbwaga hapa. Wewe muda si mrefu tutakuwa tunapishana, moja atakuwa anaenda uwanja wa ndege kwenye mechi za kimataifa, moja ataelekea kwenye vimbinyiko Mbezi.
Hapa ni Benjamin Mkapa, atoki mtu.
Atoki mtu kwani mimi nimemdunda? Na maana naomba mtoto wa Mudi ukiona kashinda, angalia kacheza na walemavu. Ndio maana mtoto yule anambia anatamba kule uchochoroni kwa walemavu kule. Akija kiumeni atambi mtoto wa Mudi. Na ndio maana mtoto wa Mudi anapoomba tamba kijijini huko, ukija mjini uwe na adabu. Kwanza ngoja nikwambie ndugu yangu mwandishi wa habari. Kwanza matokeo yote yanayopatikana kwenye swala la mpira miguu yao na adabu na heshima. Mtoto wa Mudi nilipomdukunyua nani alikuwa nani Bandari. Mtoto wa Mudi akasema wewe kigoli kimoja tu haya, nikaja nikamdunda kidole kimoja. Wakamtimua kwa ifikie kipindi matokeo uwanjani wanaheshimika.